Sababu kuu zinazowafanya watu kuwa na maisha magumu. Moja ya shauku walionayo watu wengi ikiwa katika maisha au biashara ni kutaka kufanikiwa, kupata mafanikio yao ya kiuchumi, kiafya au kimahusiano. Kifedha na hata kiroho ni moja ya malengo yanayotumainiwa na kila mmoja wetu. Lakini licha ya uwepo wa nia, shauku na juhudi tunazoziweka ili kuweza kuyafanikisha malengo haya, bado mambo yetu yanaonekana hayasongi mbele. Kuna sababu kadha wa kadha zinazopelekea wengi kushindwa kufanikiwa katika maeneo hayo. Ila katika makala yangu ya leo, mimi nataka niwaeleze jambo moja. Tuangalie na kujifunza sababu zinazopelekea wengi kutofanikiwa kuinuka kiuchumi. Hivi umekwisha wahi kujiuliza ni sababu gani zinazowafanya wengi wasiinuke kiuchumi? Kuna sababu kadha wa kadha za wengi kutokuinuka kiuchumi, na baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kukosekana kwa maarifa. Kuna nukuu fulani katika Biblia isemayo kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Msingi namba moja wa mafanikio katika nyanja zozote zile au yoyote ile katika maisha ni maarifa. Maarifa ni ile njia inayotumiwa katika kujitoa katika shida ama kuweka kupata kitu au heshima, na kukosekana huko kwa maarifa miongoni mwa watu wengi ndiko kwa kiasi kikubwa hupelekea wengi kutokuinuka kiuchumi. Na kwa maana hiyo, ili kuweza kufanikiwa katika nyanja yoyote ile katika maisha, unahitaji kwanza kuwa na maarifa. Na maarifa hayo yanaweza kupatikana kwa kutumia njia kadha wa kadha kama vile kujisomea vitabu, kuwa na mshauri, kuhudhuria semina na kadhalika. Kwa kujipatia kwako maarifa kwa namna moja au nyingine kutakusaidia katika kufungua hazina zilizotiririka kichwani mwako na ambazo ikiwa zitatumika kimadhubuti, basi zinaweza kukuinua kibinadamu, kiuchumi, kimahusiano na kiroho. Kuto kutumia maarifa tulionayo. Hakuna jambo lililogumu katika maisha kama nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni ile hali ya kujiwezesha kufanya kile unachopaswa kufanya hata kama haujisikii kufanya. Wengi wetu tunajua kile tunachopaswa kufanya, ila kwa namna moja ama nyingine tunashindwa kufanya. Mafanikio katika maisha huwa hayategemei sana kiasi cha elimu au fedha ulizonazo. Mafanikio katika maisha huwa yanategemea uharaka wa kujipatia maarifa mapya mazuri na wepesi wa kuyatumia. Ila wengi wetu kwa kutokutambua hili, tumekuwa tukikazana katika kujiongezea maarifa bila ya kuwa na utayari wa kutumia maarifa hayo. Kuna nukuu fulani katika Biblia isemayo kwamba jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiyekuwa na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho alichodhaniwa kuwa nacho. Na nukuu hiyo ina maana kwamba kubali kujipatia maarifa, yatumie kuwanufaisha wengine. Usipoyatumia yatakuyeyuka. Ni muhimu ukajipatia maarifa na kuyatumia maarifa hayo. Matumizi mabaya ya muda. Kila mmoja wetu ana masaa 24 kwa siku, na jinsi tunavyotumia masaa hayo ndiko kunakoweza kuleta kufanikiwa au kushindwa kwako. Muda ni rasilimali ya muhimu sana. Muda ni rasilimali ya pekee isiyoweza kurudi wakati unapotumika. Swali la muhimu unalopaswa kujiuliza ni kwamba, je, unatumia vipi muda wako? Uwekezaji wowote unaofanya sasa kwa kutumia muda ulionao ndio utakaokuja kuvuna kesho. Kamwe usikubali kutumia muda wako vibaya kwa kutokuwa na hiki au kile. Anza na matumizi mazuri ya muda pamoja na akili yako, na Mungu atafungua njia ya kile ulicho nacho sasa. Ila wengi wetu kwa kutokulitambua hili, tumekuwa tukitumia muda wetu katika mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa hayana manufaa kwetu wala kwa mtu mwingine. Matumizi mabaya ya pesa. Moja ya elimu muhimu sana inayopaswa kuzingatiwa na kila mmoja wetu ni elimu ya fedha. Na kwa bahati mbaya elimu hii huwa haifundishwi darasani. Kukosekana kwa elimu ya msingi ya fedha hiyo ndiyo kunakosababisha wengi kuwa na matatizo mbalimbali. Upatikanaji wa fedha, bali usimamizi bora wa fedha. Kupatika fedha ni jambo rahisi, kwani fedha huwa inapatikana kulingana na kiasi cha thamani unachokitoa kwa wengine. Ili uwe huru kifedha, ondoa au punguza kero za mahitaji ya wengine, na kwa kufanya hivyo watu watakupa pesa zao na utakuwa huru kukamilisha mahitaji yako yote. Lakini licha ya hilo, suala la kusimamia Kimadhubuti kile tunachokipata, bado limekuwa ni tatizo. Kukosekana kwa usimamizi wa fedha ndiko kunakosababisha wengi wetu kutoinuka kiuchumi kutokana na uwezo wa matumizi mabaya ya pesa. Ni muhimu tukajifunza jinsi ya kusimamia na kutumia fedha zetu vizuri. Kutafuta pesa ndio lengo la kwanza. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ili uweze kuwa huru kifedha, basi ondoa au punguza kero za mahitaji ya wengine, na kwa kufanya hivyo watu watakupa pesa zao na utakuwa huru kukamilisha mahitaji yako yote. Ila wengi wetu kwa kutambua ama kutokutambua, tumekuwa tukiweka fedha kuwa lengo letu la kwanza. Na katika kujifunza kwetu, hususan maendeleo binafsi, nilikuja kujifunza na kwamba utajiri ni kupata unachokitaka na umaskini ni kukosa unachokitaka. Ukipenda kuwahudumia watu, kwanza utainuka haraka. Maarifa ya kupenda kuhudumia watu yatakuwezesha kuona kile ambacho wengine hawaoni. Yatakuwezesha kuona majibu na kero za watu, na utatumia maarifa hayo katika ubunifu wa mbinu na huduma mpya. Na kutakia utekelezaji mwema kwa kile ulichojifunza katika mwaka huu wa 2022, 2021. Mungu akubariki sana. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa lingine siku zijazo. Asante na kwaherini.